Na sasa hivi tupo na mkurugenzi wa Mwanamke na Ngai Awards 2026. Baba, hongera na habari.
Asante na nzuri sana.
Majina nani dadangu, faida ya mtazamaji?
Jina langu naitwa Mositi Juma, mkurugenzi wa mradi wa Mwanamke na Ngai Award.
Hebu tupe nini nyuma ya Mwanamke na Ngai, maana watu tumekuja kuiona Mwanamke na Ngai. Kwa nini Mwanamke na Ngai na kuna nini nyuma yake?
Okay. Mwanamke na Ngai, unaposema Mwanamke na Ngai unamzungumzia yule mwanamke shupavu, jasiri ambaye hateteleshwi katika maamuzi. Lakini pia tunamzungumzia yule mwanamke ambaye ni mpambanaji, anayejua kutafuta kwa kutumia jasho lake. Huyo ndo Mwanamke na Ngai, na ambaye leo tuko hapa kwa ajili ya kumpa tuzo na kumheshimisha.
Tuzo kwanza, kabla tujajua zimezingatia vigezo gani, kwa nini hichi kitu kimekuja kwa muda mfupi lakini kimeleta impact kubwa, imeleta maana gani kwa kweli mwandaaji wa hichi kitu?
Of course, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa mapokezi. Unajua ili jambo nilivyoliandaa sikujua kama naweza nikapata uzito huu. Yaani I swear to God, yaani nitamani kulia.
Okay.
Yaani nimeandaa muda mchache lakini nimepata mapokezi ni makubwa na ni mazuri ambayo mimi mwenyewe sijayategemea.
Na pale ulipopata backup kutoka kwa serikali kuonesha wamepokea kwa mikono miwili, Mheshimiwa DC amekubali kuwa mgeni rasmi kwenye hichi kitu, nacho unakizungumziaje?
Kwa upande wangu mimi nilijisikia vizuri sana na sikuamini kama naweza kupokelewa hivyo. Mwanzoni wakati naanza changamoto zilikuwa ni nyingi, kukatishana tamaa kwingi, lakini mimi nikasimama katika misimamo na kusema mimi nahitaji kufanya kitu kama hichi. Masasi yangu imepoa, Masasi yangu imelala, lakini tuna wanawake majasiri, wapambanaji. Tunaona hivi vitu Dar es Salaam, lakini pia Masasi tunaweza kufanya. Nikasema nataka nithubutu, nione watanipokeaje. Alhamdulillah, kama unavyoona limepokelewa jambo kwa ukubwa sana, nashukuru Mungu.
Hivi ni kitu gani kikubwa ambacho wanawake ndio wakijadili lakini kama kimesahaulika hivi kwenye jamii?
Kitu ambacho tunatakiwa kujijadili kimesahaulika katika jamii ni nafasi zetu katika jamii. Hicho ni kitu kikubwa. Wanawake wengi wanajisahau kujiajiri nafasi zao katika jamii. Watu wengi tunaubeba ubaba wakati sisi ni wamama. Kwa majukwaa kama haya ni nyenzo nzuri za kuweza kukutana pamoja na kubadilishana mawazo na kuweza kuweka kitu kizuri na kila mtu akaondoka na kitu. Na I'm sure leo usiku kila mtu ataondoka akiwa amebadilika mawazo.
Toa message moja kwa wanawake wenzio duniani, lakini pia kwanza toa message.
Sema karibuni. Message yangu kubwa ni kwamba naomba nawaalika sana wanawake tuendelee kusapotiana, tuendelee kupendana, kwa sababu mtu anapokuwa na kitu chake kizuri ni sehemu nzuri ya kuweza kusapotiana, lakini pia ni sehemu nzuri ya kuweza kushikana mikono. So nawakaribisha sana.
Shukrani pia na hongera kwa kupendeza.
Asante, asante sana.
Ulipochagua hili vazi nimeona pia posti zikiwa nyingi sana, ulizingatia nini kwamba hii bana bado alikuwa mwanamke wa Kiafrika, ulizingatia nini?
By the way, mimi hapa nilizingatia kama ulivyosema muonekano wa Kiafrika, lakini pia tumetaka kukuza vipaji vya watu wa Masasi hasa kwenye designer. Kama unavyoona wasichana walivyokuwa wamependeza, wamekuja na style tofauti tofauti. Hiyo ni nyenzo nzuri ya kukuza madesigner wapya kutoka Masasi. Wengi wanajua kwa designer wanapatikana Dar es Salaam tu, lakini guess what? Nitakuja na tuzo kwa ajili ya designer bora.
Bwana Mungu akutangulie dada yangu, lakini pia hongera kwa maono makubwa.
Asante sana.
Kila la heri.
Alhamdulillah.
Okay, lakini huyo ni mkurugenzi naye amezungumzia kwa nafasi yake kwenye hizi tuzo. Naona kuna warembo wapo karibu kwa kina Debora. Debora, karibu dadangu. Tuongee na Debora, naye miongoni mwa mrembo machachari mlimbwende huyu. Ai. Hongera mwanamke na Ngai.
Asante.
Kwa majina kwa faida mtazamaji basi.
Kwa majina naitwa Debora Lucas, ni mkazi wa Masasi.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Mwanamke na Ngai, kwanza tuanzie chini. Mimi nataka tuanzie chini. Bwana dada kapendeza sana sana sana. Hichi kiatu bei gani?
Hiki kiatu jamani, wewe tu mkweli 35,000.
35.
Yeah.
Badala hapo kilichofuata ni huku juu. Designing, why not hivi leo? Wengine wamevaa magauni makubwa. Wewe kama tukio
Mshono na umbo.
Ai. Hongera, Debora. Tupo kwenye usiku wa Mwanamke na Ngai, leo tuzo zinatolewa kwenye nyanja mbalimbali. Unawaambia nini wanawake, Debora?
Nawaambia tu kwamba wanawake wenzangu tusipende kukaa nyumbani kwa sababu fursa ziko nyingi. Hata ukiamua kubeba matikiti, kubeba ndizi, kubeba nini hivyo unauza. Tusikae tu nyumbani kwa sababu tukikaa nyumbani tunazidi kubweteka, ndio hivyo tunakuwa hatuko vizuri.
Wewe binafsi leo umekuja Unatamani kuona kitu gani hasa kwa wanawake ama kujadili nini hasa kwa wanawake? Ukasema leo bwana, kiu yangu kama mwanamke ni kujadiliwa hili, basi kiu imeisha.
Kiu yangu kabisa ni nataka tujadili jinsi ya kuinuka kiuchumi kwa wanawake, alafu pia tuzungumze unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu wanawake sana sana sana, nadhani unaelewa.
Okay. Ni wahanga. Okay.
Pia napenda tuzungumze, yani hivyo nikisema kuinuana kiuchumi kinabeba kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni hivyo.
Ndio vitu vikubwa ambavyo leo natamani visikie.
Yeah.
Nikikwambia bye bye nitakuwa nimekosea.
Jamani huwezi kukosea.
Basi kwaheri. Haya bwana, lakini pia hayuko peke yake, yuko na wadada. Adina. Adina, karibu dada yangu. Yuko mlimbwende mwingine, mlimbwende kweli kweli. Adina, hebu muonyeshe kuanzia chini hadi juu. Tumuone Adina. Njoo Adina, njoo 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 njoo. Bana, hongera.
Asante sana.
Usiku umekuwa mkubwa sana. Kwanza wewe ushawahi kufika kwenye tukio kubwa kama hili?
Hapana, ndio mara yangu ya kwanza.
Basi sema kitu basi kwa furaha yako watu waone.
Kwanza ninafurahi kufika eneo kama hili, ndio mara yangu ya kwanza. Najua nitajifunza mengi sana kupitia wanawake wenzangu. Hivyo yani.
Debora amekushinda au na wewe bei ni kubwa? Tuanzie kwenye viatu.
Mimi kiatu changu 30,000 tu.
Amekuzidi 5,000. Ama alijua ameongeza rafiki yako.
Hamna, itakuwa ni kweli tunatofautiana.
Okay. Wewe unasema nini kwenye usiku wa tuzo za mwanamke na Ngai 2026?
Usiku wa tuzo mwanamke na Ngai. Kwanza napenda kuwapongeza washiriki wote ambao wameshiriki siku hii ya leo.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo unatoa pongezi.
Natoa
Wewe uko kwenye kategoria yote ama umekuja kama mgeni mwaliko?
mimi ni mwanakamati na mimi ndio mgawaji wa tuzo.
Pole, hongera pia.
Asante sana.
Amini leo tuko kwenye usiku wa mwanamke na Ngai Awards 2026. Una neno lipi la kuzungumza badala ya wewe kujitambulisha kwanza?
Kwanza amefanya jambo la maana kwa Masasi kwa sababu mji wetu kidogo anaukuza na watu ambao wamewaalika kwa sababu ni wengi tofauti, wajasiriamali, tunapata pia fursa humu ndani.
Okay. Ndio.
Yeah.
Una neno lipi la kuambia binti? Siku hizi tunatumiaga neno kitoto cha 2000 Gen Z.
Pia
Wewe unamwambia nini kuhusiana na masuala ya wanawake?
ajichanganye na wanawake kwa sababu kwa umri wao wale ni wadogo, kwa hiyo inabidi kidogo wajichanganye na watu wakubwa wakubwa ili wapate vitu vingine zaidi. Na naamini hata humu ndani wamejaa wao maneno mengi sana tu. Yeah. Yaani kwanza sasa hivi mwanamke utasikia anakuambia kwamba haki sawa kwa wote. Kwa hiyo pia naye amejisahau ni nani.
Okay.
Wakati zamani mwanamke yeye alikuwa anakaa tu nyumbani, lakini kwa sasa hivi mtu anafanya biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo iko tofauti kidogo na zamani.
Okay. Wewe ni mama pia.
Yeah.
Una neno lipi kuambia wadada, wasichana kwenye swala la kuitwa mama na kuzingatia majukumu yao?
Wazingatie sana, wasimtoetoe sana, waziache. Mtoto ni baraka sana.
Mtoto ni baraka. Basi jitambulishe, mama nani ama ni nani?
Mimi naitwa Skofa, ila alikuwa ni Mama Aisha.
Mama Aisha.
Yeah.
Hongera sana dadangu.
Asante sana.
Nikupe hizi. Hongera.
Yeah.
Bwana alikuwa Skofa naye ameelezea kwa nafasi yake kuhusiana na masuala kemkem ya wanawake.